Mimi naitwa Julius Lwenje. Sisi ni wazazi wenu na wengine kaka zenu ambao visoma hapa Hatelele na wengine ni wanakijiji. Mimi nimesoma Mlowo, ila huku Hatelele na Makua nyumbani. Tuna kikundi chetu kinaitwa Tuijenge Hatelele Yetu, na hicho kikundi ni kwa ajili ya kusaidia maendeleo mbalimbali ya huku Hatelele. Mojawapo ya kazi ambayo tunafanya haya madawati, hicho kikundi tumetengeneza madawati. Tumesikia mna changamoto ya madawati, kwa hiyo tusingependa mpitie zile shida ambazo tulizipitia sisi wakati tunasoma. Tulipata tabu ya kupata madawati. Nyie tunataka msome mkiwa kwenye mazingira mazuri. Kama tunaandalia mazingira hayo mazuri, maana yake nyie mna kazi gani ya kufanya? Kusoma, sio? Tunaandalia mazingira mazuri ya kukaa humo darasani ili msome mkiwa na amani. Sio unasoma umekaa kwenye jiwe, kwenye tofali. Sasa hivi tunataka mkae kwa amani na uweze kuconcentrate wanachofundisha walimu. Walimu wenu hapa tunajua wana moyo wa kufundisha na kujituma. Kwa wale form 4 tunajua kuna mpango ambao wanajiandaa kwa kujitolea kuwafundisha asubuhi na usiku. Kama umejitolea hivyo, kwa nini wewe usijitolee kusikiliza kile wanachokufundisha walimu? Kwa hiyo tunataka tuhakikishe tumewajengea mazingira mazuri ili mkose sababu ya kusema hiki ndio kilichotufelisha. Wazazi hapa tumekutana na wazazi wenzetu hapa ambao wamekuja hapa kusikiliza shida zenu na kuangalia namna gani ambao watawezesha nyie kuweza kusoma asubuhi na jioni. Kwa msingi huo tunataka ile sababu yote ambayo itasababisha nyie msiweze kufaulu vizuri tumeziondoa tu, tumeshaziondoa. Mategemeo ni makubwa sana. Tunafurahi kwamba walimu wana ari kubwa na wazazi wana ari kubwa. Nyie kazi yenu itakuwa ni kusoma tu. Nyie hapa tunajua wanafunzi wengi ni wa kike. Bahati mbaya na nyie ndio mmekuwa wahanga wakubwa sana wa huko mitaani. Mnadanganywa kiurahisi, vizawadi vya hapa na pale ambavyo havitakufikisha kokote. Tungependa nyie wote hapa mfike mbali zaidi, na inawezekana mje mchangie kikubwa zaidi ya kile ambacho tunafanya sisi. Sisi tulitoka hapa siku nyingi, lakini tunaona wadogo zetu wasipate tabu. Na nyie miaka michache ijayo mtakuwa kwenye umri wetu na mtakuwa na kazi nzuri. Tutakapofika hatua hiyo, mje mfanye hiki ambacho tunakifanya sisi kama wazazi wenu. Wadogo zenu watakuwepo huku, kwa maana hiyo mtakuwa na kazi kubwa ya kuwasaidia nao kuangalia zile changamoto zilizopo huku. Msiseme hii ni kazi ya walimu, walimu si wapo au serikali si ipo. Ana shida mdogo wako, sijui mtoto wako, ni wajibu wako wewe kuanza kumsaidia. Kabla hujaanza kuulizia serikali itanisaidia nini, wewe chukua hatua. Fanya kile kinachowezekana kwa wakati huo. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa lilikuwa ni kuja hapa kwa ajili ya kukabidhi haya madawati, na uongozi wa wilaya umemtuma mwakilishi hapa ambaye tunakuja kumkabidhi. Lakini haya madawati ni kwa ajili ya tunawakabidhi nyie tukitegemea mtayatunza vizuri. Hatutegemei mwanze kufanya sarakasi kwenye madawati haya. Yatunzeni vizuri ili na wadogo zenu waje wakalie. Tunajua hivi vitu vinaharibika. Pale ikitokea imeharibika kwa bahati mbaya, tumeshukuru kwamba uongozi wa shule una utaratibu mzuri wa kuyakarabati ili yaweze endelee kutumika kwa sisi. Tunachowaahidi kama wazazi wenu ni kuendelea kuhakikisha mnakuwa na mazingira mazuri ya kusoma, na nyie muendelee na kazi yenu ile kubwa ya kufanya nini? Ya kusoma. Tunajua kuna chakula pale, wazazi wanachangia hapa, mahindi, sijui maharage, nini. Yote hayo ni katika jitihada za kuhakikisha mnakuwa na mazingira mazuri. Tumepita hapa kama wazazi wenu, tumeona kuna changamoto huko taa, huko kwenye vyoo. Tumeambiwa uongozi wa shule kuna maji, kuna changamoto ya maji hapa. Hayo ni mambo ambayo sisi na wenzetu tutaendelea kujipanga. Tunajua uongozi wa wilaya nao umesikiliza hapa, lakini na sisi hatutabweteka, tutajipanga tuangalie ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya ili kuendelea kuhakikisha mnakuwa na mazingira mazuri ya kusoma.
Kwa hiyo tunaendeleeni kuwaomba mjitahidi shuleni kuwasikiliza walimu na kuzingatia kile wanachowafundisheni, ili baadaye usije ukatafuta visingizio. Hii elimu wanayowapeni wazazi wenu au walimu kwa kushirikiana na wazazi ni mtaji mkubwa sana. Usije ukakaa hapa unafundishwa hapa, wazazi wako wanakutolea hela nyingi tu hapa kulipia ada, kulipia michango hapa, alafu baadaye unategemea uje upate urithi sijui kutoka kwa mzazi. Hii ndio urithi wenyewe unaopewa. Hatutegemei baadaye tuje tusikie mnagombania mashamba sijui ya wazazi wenu sijui nini. Haya ndio mashamba, ndio kawa yenyewe unapewa hii. Kwa hiyo mkitoka hapa nyie baadaye ndio mje muanze kuwasupport wazazi. Kama kuna mashamba yaliuzwa hapa, nyie muwasaidie na kununua mashamba mengine. Hatutegemei nyie mje mwe ni vyanzo vya kuleta migogoro tena huko vijijini. Mnasikia eh? Huu ndio mtaji unaopeni wazazi. Ukishapewa hapa huo mtaji wako, wewe songa mbele huko, baadaye anza kusaidia wazazi wako na wadogo zako. Sio unafika huko unaona hizi ni hela zangu mwenyewe nini, bana mimi nisoma kwa tabu sana, nilikuwa na kesha usiku sijui nini. Walimu wanasemaje sasa kama wewe unajisema kwamba ulikuwa unasoma sana, ulikuwa unapata sana tabu, walimu wenyewe wanajua kwenye hatua gani? Kwa hiyo acheni visingizio, someni, na sisi tuko bega kwa bega kushirikiana na walimu na wazazi ambao wapo hapa katika kijiji cha Hatelele kuwasaidieni mkae kwenye mazingira mazuri.
Kwa madawati haya 40, na maana yameondoa upungufu uliokuwa hapa, na tuna ziada ya viti na meza 10. Kwa hiyo tunawashukuruni sana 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 sana, tunawashukuruni sana, tunawashukuru kwa sababu kwa moyo huu wa kipekee mnaweza mkaifanya Hatelele yetu kuwa Geneva ya Shiwinga na hata Mbozi. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi wanafunzi. Wanafunzi tunayo majukumu ya kufanya. Wazazi na serikali pia inayo majukumu ya kufanya. Ninyi kwenu wanafunzi, kazi yenu kubwa ni kusoma na kufaulu. Sio kusoma tu, kusoma na kufanya nini? Na kufaulu. Tunahitaji mfaulu. Tunahitaji kuondoa zero katika shule hii. Tusipate zero kabisa. Kwa hiyo kwa madawati, kwa viti na meza vilivyoletwa, vinatuandalia, vinatujengea miundombinu mizuri ya kusoma. Na maana tutasoma kwa raha, tumekaa, sio kukaa chini au kukaa wawili wawili. Kwa hiyo tuna deni, kumbukeni tuna deni la kulipa hapa. Na deni letu sisi wanafunzi ni kutoa matokeo yaliyo mazuri. Tupate division 1, tupate division 2 na 3 chache, 4 huko hatuzungumzii. Kwa hiyo tunayo majukumu ya kuhudhuria shuleni, tusio watoro. Unapoondoka nyumbani hakikisha umefika shule na umesoma. Kudumisha pia nidhamu. Elimu bila nidhamu sio elimu. Na ukiona mtoto ambaye ana nidhamu hawezi kufanya nini? Hawezi kufaulu. Kwetu sisi wazazi tunayo majukumu ya kuhakikisha watoto wetu wanahudhuria shule.
Nawashukuruni sana sana. Tunashindwa hata tuanzie wapi, kwa sababu sisi wenyewe kwa michango yetu tumekuwa tunasuasua, lakini jambo mliloliwaza kuja kutusapoti, jamani, kwa kweli Mungu awakumbuke hata mlipotoa.
Sisi motisha hii ya viti na meza 40 kwetu sisi ni deni kubwa, imetupa motisha na msukumo mkubwa ya kwamba kuna ndugu zetu ambao wako nje ya Hatelele lakini ni wakazi wa Hatelele, wanatutakia yaliyo mema, si kwa umbali huo wameonekana dhahiri. Kwa hiyo sisi tunawaahidi pamoja na mkurugenzi, tunaahidi, tunaamini kupitia motisha hii tutakwenda kufanya vizuri.
Tungependa kuwashukuru wazazi pamoja na viongozi wengine kwa msaada huu, na tunawaahidi kuwa kama mlivyovileta ndio mtakavyovikuta, kwa maana kwamba tutavitunza na kuvifanyia kazi ipasavyo.
Na kutokana na motisha hii tunawaahidi kuwa tutafanya vizuri katika mitihani yetu. Asanteni.